Leo tumekuja hapa kumpa pole, lakini si pole tupu, lakini pia na kukupongeza.
Kwa ajili ya kumpa pole kiongozi wetu.
Uwekezaji umelipa, uwekezaji umechukua NBC, umechukua na FA, uwekezaji umelipa.
Yeah. Sio
Hongera.
Na ngao.
NBC na ngao tumechukua.
Na ngao.
Angao ila tuhesabu
Lazima uhesabu.
Lazima uhesabu, tunahesabu kila kitu.
Ndio ligi unaanzia pale.
Nitakuelekeza tulivyovichukua.
Ndio mwanzo wa ligi pale.
Nataka mwaka msimu huu namwelekeza
NBC na FA.
Na ngao.
tulivyovichukua msimu huu. Tumemchukua Manara, tumechukua Ngao, tumechukua NBC na tumechukua na FA.
Ndio
Na Senzo.
Sawa? Tumechukua na Senzo. Umeelewa vizuri? Na tunapoenda kuchukua tunachukua na Morrison.
kikubwa, hongera. Kasa ingia tayari, kasa saini.
Usiruzie rangi ya mkaa.
Kwa mimi nikupe hongera, tukutane msimu unakuja.
Hii ndio nguvu ya GSM. Wapi?
Mmejipanga.
Sasa tutakutana na nyie wapi? Maana unashuka daraja.
Msimu unakuja. Nashukuru. Unaona hata ligi yafuatilie.
Unaenda kushuka daraja. Msimu unaokuja mnaenda kushuka daraja.
Ndio usiku msimu unakuja upinzani.
Mtapigwa, tutawekeza Yanga, tutawekeza mpaka kwenye hizo timu ndogo Mtibwa nani ambao wameshuka mshuke nao huko huko.
Bwana hongera.
Tunawekeza.
Hongera, lakini pole nimemleta naye huyu kidogo. Ngoja tu ya Mungu mengi.
Umenileta mimi ndio nimekuleta. Mimi ndio Yanga, wewe ni Simba.
Alikuwa safari ya Ulaya.
Mimi nimekuleta.
Ngoja wewe safari utakuwa uende Ulaya.
Ulaya sema bosi ashamaliza.
Naomba umpunguze kwa sababu bado ana mambo ya kufanya. Ulaya nitaenda mimi. Kasha kubali.
Wewe bosi wangu bana. Ole ni tuko msibani, tumekuja kumpa pole bosi wetu kwa 70% ya maisha yetu ameyakamata.
Tumekuja kumpa pole ndugu yetu.
Tunapata riziki kupitia GSM, kupitia Silent Ocean.
Yeah.
So yes.
Mungu akupe maisha marefu, Silent makampuni yaendelee kufanya kazi. Kuna ujana yapo, ujana upo, vijana wako, ujana upo, lakini tutategemea roho yako.
Kilimanjaro Cargo, yes. Yes.
Na Mungu atakupa riziki na unatupa sisi, wallahi Mwenyezi Mungu aendelee kutufungulia zaidi.
Dua hizi tunazozipiga sisi, anapiga Manara, anapiga Senzo, anapiga kocha Nabi, wote tunamwombea GSM azidi kusonga.
Hata mimi mwanachama.
Na wewe ni dua zote hizi.
Nayo naomba dua. Unamwombea?
Mimi roho yangu inauma kabisa yani.
Yes, yeah. Sasa tunasema inshallah Mungu ni mwema.
Tuseme amin.
Mimi nakuwa Simba mwenzako
Amin.
Nashukuru.
bwana. Mimi Simba mwenzako bwana.
Upinzani umesimama.
Msio na wasiwasi. Msio na wasiwasi. Mwaka huu tumewakusanya na mwakani tunawakusanya zaidi.
Akupesa kwa zamu.
Sasa amenong'oneza kiongozi mwakani more than 30 billion, kwa Kiswahili nasema bilioni 30 kwa ajili ya wachezaji tu. Kwa hiyo Mungu ni mwema.
Mashallah.
Tulia mdogo wangu. Nilikwambia amia Yanga.
Nimeomba pale Avi kipiga lami kile kipande, wanasema wanaumia mbavu.
Cha havi.
Wachezaji wanaumia mbavu pale.
Pale panapigwa lami.
Nimepita.
Lami inaenda.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.